Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au red carpet? Hujambo na karibu kwenye zulia letu leo. Jina langu ni Sunday Shomari, na katika red carpet wiki hii tunamulika tamasha la muziki la One Music Fest 2023 huko Atlanta, Georgia, pamoja na mambo mengine mbalimbali ikiwemo muziki, filamu, televisheni, sanaa na mengineyo mengi. Karibu basi tufuatane pamoja, lakini kwanza kabisa tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Wanamitindo waliovalia mitindo iliyotengenezwa kwa majani ya miti ya mitende na kitambaa cha tie and dye walitembelea kwenye ukumbi wa maonyesho katika toleo la 13 la wiki ya mitindo ya Lagos iliyofanyika katika jiji la kibiashara la Nigeria. Tukio hilo la siku 5 liliandaa maonyesho, mawasilisho na maduka yanayoibuka kwa wauzaji na wanunuzi. Mada ya show ya mwaka huu ilikuwa kusimama katika jaribio la wakati sambamba na wito wa kimataifa wa mfumo endelevu wa ikolojia wa mitindo. Katika tatizo la vifaa linalokabiliwa na biashara nyingi huko Lagos, ambapo gridi ya umeme si ya kutegemewa, onyesho hilo lilifanyika bila kiyoyozi hadi usiku mkubwa kwa sababu hakukuwa na mafuta ya kutosha ya kuendesha jenereta. Lakini show hiyo iliendelea licha ya joto kali, huku msanii Sheila akitumbuiza kwa nyimbo za matambiko za kitamaduni. Mziki wa Afrika Kusini Lynn Rudolph, ambaye kwa jina la kisanii anaitwa Daphne, yupo kwenye habari wiki hii. Anatumia muziki na sanaa kuchunguza historia chungu ya jinsi wafanyakazi wa kiwanda cha divai wakati wa utumwa katika karne ya 17 walivyopewa divai kama sehemu ya malipo yao. Kitendo hicho kinachojulikana kama Dop System kilisababisha viwango vya juu vya ulevi miongoni mwa wafanyakazi waliokuwa na asili ya mchanganyiko wa wazazi wazungu na weusi, ambao ndio waliokuwa nguvu kazi kuu katika viwanda vya mvinyo kwa wakati huo. Kazi ya Rudolph inafichua jinsi mila hiyo iliyoanzishwa na wakoloni wa Uholanzi na kudumishwa chini ya utawala wa ubaguzi wa rangi ilivyoharibu utamaduni wa jamii ya watu wa rangi tofauti na kuanzisha itikadi mbaya. Neno watu wa rangi linalochukuliwa kuwa ni la kibaguzi katika baadhi ya tamaduni linaweza kutumika kuwa njia isiyoegemea upande wowote nchini Afrika Kusini kuzungumzia watu walio mchanganyo wa weusi na weupe. Na kwingineko, wakati msanii Usher Raymond akijiandaa kwa ajili ya onyesho lake la nusu saa la Super Bowl mwaka 2024, mwimbaji huyo anategemea uzoefu wake wa awali katika jukwaa lenye uzito mkubwa la mchezo wa NFL akijiandaa kwa onyesho la dakika 13. Mshindi huyo wa Grammy anasema anatumai kutumbuiza kwake na msanii mwandamizi wa kundi la Black Eyed Peas Will.i.am mwaka 2011 kama kumbukumbu yake kwa tukio la sasa. Kesi kati ya Robert De Niro na mfanyakazi wake wa zamani ilianza kusikilizwa katika mahakama ya serikali kuu mjini New York wiki hii. Graham Chase Robinson, ambaye alifanya kazi kama msaidizi mkuu wa Robert De Niro mnamo mwaka 2008 na akapanda cheo katika kampuni yake hadi kufikia cheo cha makamu wa rais kabla ya kuacha kazi mwaka 2019, anadai takriban dola milioni 12 kama fidia kwa madai ya kupata msongo wa mawazo na kuharibiwa sifa kutoka kwa De Niro na kampuni yake ya Canal Productions. Robinson anadai alikumbana na ubaguzi wa kijinsia akimfanyia kazi Robert De Niro, akisema kuwa alimwita mke wa ofisini na kumfanyisha kazi kama vile kufua mashuka yake, kushona nguo zake na kumkuna mgongo wake. Hizo ndizo habari za burudani. Mimi ni Aida Isa.
Tamasha la One Music Festival la mwaka huu halikuwa tukio la muziki tu, lilikuwa na safari ya miongo kadhaa ya muziki wa hali ya juu, talanta ya kipekee na sherehe ya utamaduni wa watu weusi.
All day. Hell yeah.
Kwa zaidi ya miaka 13, tamasha la muziki liitwalo The One Music Festival limewapa jukwaa wakongwe wa tasnia hiyo pamoja na wasanii wanaochipukia kutumbuiza katika sehemu nzuri ya kupendeza. Mwaka huu zaidi ya watu 45,000 walihudhuria tamasha hilo katika bustani ya Piedmont, katika bustani ambayo ipo kiasi cha karibu maili moja kutoka katikati mwa jiji la Atlanta.
Hey, somebody tell them that we just getting started.
Watumbuizaji wakuu walikuwa ni pamoja na Janet Jackson, Megan Thee Stallion, Kendrick Lamar, Fabolous na wakali wengi wa muziki. Janet Jackson anayesifika kwa uimbaji wake na uchezaji wa hali ya juu wa densi alifunga usiku wa kwanza kwa uchezaji wa hali ya juu na wa kuvutia. Katikati ya show yake alishangaza watazamaji kwa kumwingiza rapa aliyeshinda tuzo ya Grammy J. Cole kuungana naye kwenye jukwaa.
Chosen what they wanted to see. It's high tide, so I'm rising, it's my time. You tried fighting, you might need a lifeline. Looking like you seen a ghost in the sci-fi. See 'em trying to get in close so they might shine. We on the way, know that. We on the way, know that. We on the way.
Mwaka huu tamasha hilo lilisherehekea kumbukumbu ya miaka 50 ya hip hop likiwaleta baadhi ya waanzilishi wa muziki huo wakiwemo Big Daddy Kane, KRS-One, Lil Kim, Trina na wengine wengi. Kukiwa na majukwaa matatu na wasanii zaidi ya 50 walitumbuiza hadi usiku wa manane. Mashabiki walikuwa wamesimama siku nzima wakimfurahia msanii mmoja na kuhamia kwa mwingine katika hatua inayofuata. Wengine walitumia fursa ya maduka ya chakula kwenye malori zaidi ya 100 kupanga foleni ili kufurahia chakula na vinywaji vilivyokuwepo hapo. Naye mshindi wa Grammy Kendrick Lamar anayejulikana kwa kutumia picha za hali ya juu na kuvutia kwenye maonyesho yake hakukatisha tamaa. Katika seti yake, rapa huyo wa LA aliangazia vipande vya sanaa, fataki na video zake yeye mwenyewe. Na sasa kwenye mitindo, Shema Charlotte ni mwanamitindo mwenye umri wa miaka 37 na mwanzilishi wa kampuni ya Touch of Rwanda Fashion Designs Limited. Alianza safari yake katika ulimwengu wa mitindo akiwa mwanafunzi katika kampuni moja ndogo jijini Kigali, ambapo pale alijifunza ufundi mbalimbali kama vile ushonaji, kukata, kubuni, kuchora na mawasiliano na wateja. Leo hii anatumia ubunifu wake na utaalamu kutengeneza mavazi ya kupendeza kwa wateja wake. Mwandishi wetu Diana Iriza ameandaa taarifa, hebu tupate vitu.
Shema mwenye umri wa miaka 37 aligundua kwamba kutengeneza vitu kwa mikono yake mwenyewe kutampa hali fulani ya kipekee ya kuridhika katika maisha yake. Katika miaka yake akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, alipata uzoefu muhimu kwa kufanya kazi na kampuni moja ndogo ya mitindo mjini Kigali, ambako alijifunza mambo mbalimbali ya ulimwengu wa mitindo, ikiwa ni pamoja na kushona, kukata, kubuni, kuchora na mawasiliano ya wateja. Leo hii Shema amekuwa mbunifu wa mitindo na mwanzilishi wa Touch of Rwanda Fashion Designs Limited. Kwake mitindo ndiyo njia mwafaka ya kuibua msisimko katika maisha yake na kwa wateja wake.
We started 2018.
Tulianza mwaka 2018, lakini kabla ya hapo ninadhani nilitumia miaka 4 kufanya kazi na kampuni nyingine. Kwa hivyo basi tulitengeneza mitindo, kubuni na pia ushonaji. Kabla ya hapo nilikuwa nikiwa na mama ambaye alipenda sana masuala ya mitindo. Alikuwa akifuma nguo kila wakati, akitengeneza mapambo ya nyumbani, na kwa kweli nilikuwa nikiona mitindo ya aina mbalimbali hapo.
And really we grow up seeing fashion around the house.
Shema alipoanza safari yake ya kuanzisha mitindo miaka miwili iliyopita, alikuwa na cherehani moja tu na sehemu ndogo ya kufanyia kazi. Shukran kwa shauku yake iliyomsumbua tangu wakati huo, sasa amepanua biashara yake hadi vyerehani 10, Kupata sio mafanikio tu, bali pia furaha binafsi na utimilifu katika ufundi wake. Mwaka 2021, Shema alifanya uamuzi wa kuanzisha shule ya mitindo ili kupitisha ujuzi na utaalam wake kwa kizazi kipya. Shule hii inalenga kuwaleta pamoja wanafunzi wa mitindo kutoka kote ulimwenguni hadi Kigali, ambapo watajifunza sio tu mitindo bali pia historia iliyosheheni ya mitindo ya Kiafrika katika umaridadi wake wote.
I started during COVID.
Nilianza wakati wa COVID kwa vile hatukuwa na wateja wengi. Nilitaka kuona kama kuna kitu ambacho naweza kufanya na kinaweza kubadilisha jamii kidogo. Kwa kuwa kila mtu alikuwa ndani ya nyumba kwa wakati huo, hakukuwa na kazi. Kisha pia vijana wetu wanafunzi ambao wako kwenye likizo kwa muda mrefu.
Kama ushauri kwa wajasiriamali wadogo, Shema anasisitiza umuhimu wa kufikiria kwa ubunifu na katika hali isiyo ya kawaida kwa mafanikio ya biashara yoyote ile.
Na sasa tukirudi katika ngoma au muziki, amapiano bila shaka ni mtindo ambao unawasisimua watu wengi na wasanii kadhaa wamepata chanzo cha mafanikio ndani ya muziki huu. Kwa mwimbaji wa Msumbiji Xander Baronet, wasanii wote wanaweza kung'ara katika amapiano. Akizungumza na mwanahabari wa VOA Sergio Ngambi, Xander pia alizungumzia kuhusu muziki wa Msumbiji ambao aliutaja kuwa ni safi na uliojaa maudhui. Hapa tupate vitu zaidi.
Akiwa na taaluma iliyoanzia katika nyimbo za Injili, mwimbaji wa Msumbiji Xander Baronet aligundua wito wake wa kuimba alipokuwa bado kijana, na leo anaimba katika majukwaa mbalimbali. Katika miaka ya karibuni, kutoka kizomba na afro, Xander pia amewekeza kwenye staili iliyosisimua watu wengi ya amapiano.
Amapiano to me is a genre that allows artists to be able to express their musicality without any difficulties at all, because the beats allows so that you can speak on it, you can create a sound on it, you can just listen to the instrumental on it, you can sing on it.
Amapiano kwangu ni aina ambayo inaruhusu wasanii kuelezea muziki wao bila shida yoyote kwa sababu mapigo yake yanaruhusu hii. Unaweza kuzungumza juu yake, unaweza kuweka sauti juu yake, au unaweza kusikiliza tu ala.
So it really allows any artist to express themselves from the beat.
Kwa hivyo inaruhusu msanii yoyote kujieleza ikiwa ana mwelekeo wa muziki.
It's actually
Muziki huu ambao asili yake ni Afrika Kusini umekuwa maarufu duniani kote katika tasnia ya muziki.
I could call it like it's a safe beat for anyone that is musically inclined to work on.
Kwa hiyo, sisi sote tunaongeza ladha juu yake.
We all bring a flavor to it.
Amapiano hukuruhusu kuweka ladha kutoka nchi yako.
It allows you to bring a flavor from your country. If you're from Nigeria, you'll have a flavor on it.
Ikiwa wewe ni kutoka Nigeria, unaweza kuweka ladha juu yake.
If you're from Mozambique, you can have a flavor on it. If you're from Tanzania, you can have your own flavor.
Kama wewe ni kutoka Msumbiji, unaweza kuweka ladha yako.
So it allows people to express themselves musically.
Kama wewe ni kutoka Tanzania, unaweza kuongeza ladha yako mwenyewe. Kwa hivyo inaruhusu watu kujieleza vyema zaidi kimuziki.
Kwa zaidi ya miaka 10 katika tasnia ya muziki, mwimbaji huyo anasema kuwa soko la kisanii nchini Msumbiji limeimarika hivi karibuni, haswa kwa wasanii wapya, lakini bado kuna mengi ya kufanya.
We need more sustainable, or we need more entities that actually understand more about music, that can teach.
Lakini bado tunahitaji kufanya kazi nyingi kwa sababu kinachotokea ni kwamba tunahitaji taasisi nyingi ambazo zinaelewa kuhusu muziki huu na zinaweza kuufundisha.
I do my best to teach young ones on how to get your music registered, how to get your royalties, because a lot of musicians in Mozambique, they get their music played worldwide, they get their music recognized worldwide, but they don't get that income back, the compensation for their music playing worldwide.
Ninajitahidi kuwafundisha vijana jinsi ya kusajili muziki wao, jinsi ya kuingia kwenye mirahaba kwa sababu wanamuziki wengi wa muziki nchini Msumbiji, muziki wao unachezwa duniani kote. Muziki wao unatambuliwa duniani kote, lakini hawapati mapato yao.
I myself am an example of that. I've had my song play on Netflix, but for what they gave us to what they would have given somebody from a different place or with a different name was totally different.
Fidia kwa muziki wao unaochezwa duniani kote, mimi ni mfano wa hilo. Wote wana watu wanaowasikiliza. Ikiwa una wafuasi 100 hadi 100,000 hadi milioni 1 una wafuasi.
Naam, na kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu wa Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa siku ya leo. Lakini tafadhali usikose kujiunga nami tena wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.